Yeah.
Oya oya, washikaji wote kutoka Dar, Tanzania mzima.
DJTee hapa Shujaaz FM.
Looking for cash money, mina saka ganji, nikikosa leo, kesho pia ni siku.
Nawakilisha kitaa kwa wana wote makachaa.
Looking for cash money, mina saka ganji.
Mi hustler, mi boss.
Mimi naitwa Mohamed Abdalla Taulo, naishi hapa Mashina Moja namba 5. Ni mtaa ambao upo karibia na Yombo. Tunajishughulisha na ujasiriamali katika ufugaji wa kuku pamoja na Kwale.
Kwa jina naitwa Saidi Waziri Mpogo, nipo maeneo haya haya kama ongea mwenzangu Yombo, tunashughulika na ufugaji wa kuku Kwale kama unavyoona.
Hawa hapa ni Kwale, kwa Kwale ambao ni wakubwa. Hawa wana miezi 6, hawa na miezi 5. Hapa ndio kwanza wana wiki moja.
Licha ya Kwale pia kuku tunafuga. Hao kuku wana siku 4. Kilichosababisha tufuge kuku ni kazi tu kama kazi nyingine.
Biashara ya Kwale tumeanza miezi 6 iliyopita. Kitu kilichotuvutia katika ufugaji wa Kwale ni kutokana na kipato kinachotokana na Kwale pamoja na faida ya mayai ya Kwale.
Mtaji tulichanga wenyewe tu, tulichanga, tukachanganya, tukaamua tufanye kitu kama hicho. Tukaandaa banda la Kwale ndio kama hivi unavyoiona. Mwanzo kabisa tulianza na Kwale na mtaji wa 400,000.
Changamoto tunazozipata ni kuhusu upatikanaji wa wateja, maana wateja wengi hawajui umuhimu wa mayai ya Kwale. Kwa maana mtu hadi umuelimishe umuhimu wa mayai ya Kwale hadi ya kuamini ndipo apate kununua, ila wengi wao wanaona kama utapeli tu wa mjini. Maana kwa siku tunakusanya mayai 20, kwa mwezi hapo ni mayai 120 ambayo sana sana tei kama 10 hadi 15, ila kwa tei tunauza kati ya 20,000 hadi 25,000.
Hapa upatikanaji wake kama hivyo nimekuambia, kuku mmoja ni shilingi 5,500. Kwa hiyo hapo tuna kuku 200. Vijana mimi nawashauri tu wasikae tu maskani tu kuongea ongea maskani haina maana, kwa sababu vijana wengi kazi kama hiyo wanaona ilikuwa kina mama, lakini si akina mama tu. Kazi kama hizi wanafanya watu wote tu vijana, wasitegemee tu kwamba kazi hiyo akina mama wanafanya.